Anthony Mtaka ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Nikuombe na nikuagize kwamba hakikisha watu hawa waliofanya tukio hili wanasakwa, wanakamatwa, na ndugu wapate taarifa kwamba sasa wamekamatwa. Hatuwezi kuvumilia katika mkoa wetu kwa matukio kama haya. Nimeyapokea kwa masikitiko makubwa sana.
Nina imani kubwa sana na RPC na sisi kama serikali tuna imani kubwa na jeshi la polisi. Yetu tupeni ushirikiano, wafanyabiashara niwape comfort. Hili jambo halitajirudia. Bali mmesahau mwaka jana kufanya nini? Watumeni watoto wenu. Watumeni watoto. Hili jambo halitajirudia. Fanyeni biashara. Najua tuna nyongo, tuna masikitiko, tuna uchungu, tuna hasira, tuna kila aina ya ghadhabu. Lakini nawaambia wafanyabiashara, fungueni maduka, fanyeni biashara. Tumezungumza na jeshi la polisi na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. Hatutaweza kurudisha uhai wa damu, lakini kuwapata hao watapatikana. Nachosema tu hapa, narudia, isije foleni pale mkoani. Mkuu wa mkoa, isije foleni. Isije foleni pale mkoani. Machungu haya haya tutaenda kwenye utekelezaji. Uhai wa Ndambo hautarudi, lakini ujinga huu uliofanywa na watu, mimi na imani kuwa na jeshi la polisi na mwenyekiti wa chama ametoa maelekezo. Mwenyekiti, mate yako hayatakauka, hayatakauka. Nitoe pole nyingi kwenye familia ya wafanyabiashara. Kama nilivyosema mwanzo, ameanguka mtu ambaye Mungu alimfanikisha sana, na niwashukuru sana kwa upendo wa namna ambavyo mmejitoa wote kuja hapa, na nishukuru kanisa kwenye safari ya mwisho ya mtu huyu. Mmetenda wema mkubwa kumsindikiza kwa heshima ya imani ya kanisani kwake, na ndio maana sisi wenyewe kama serikali tukasema tutakuja kushiriki safari yake ya mwisho. Lakini aina hii ya kifo sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Ni watoto wetu, ni marafiki zetu, tunaishi nao, tunakula nao na tunajua. Toeni ushirikiano. Niwaombe sana wananchi wa Njombe, tutoe ushirikiano mkubwa wa haya matukio yote ya kanisa yanayotokea. Hayafanyi na nyani, hayafanyi na punda, hayafanyi na mbwa, yanafanywa na wanadamu waliozaliwa na wanadamu wenzao. Toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi, haya mambo yote yatamalizika na mkoa huu utakuwa shwari. Kwa hiyo nikuombe RPC yale tuliyokubaliana na askari wako wote na vitengo vyote, lakini vyombo vyetu vya dola. Mwenyekiti wa mtaa umezungumza hapa kuhusu vijana wanaofanya mambo haya ya ovyo miaka baada kurudi chini. Ndio maana kuna maeneo mengine watu wanaamua kupiga na kura, huwa zinaonea, lakini huwa zina ukweli. Wenye viti wa mitaa na mabalozi mkishirikiana, mtajua tu huko kwenye mabaa, mtajua tu kwenye vijio huko, mtajua tu hii ni damu ya mtu imelala, itamuibua mtu. Nikuombe sana mwenyekiti, toa ushirikiano, lakini kuomba RPC kurudisha watu wa TEHAMA hapa wajiirishe kwenye kamera hizi, lakini kama tuna nyumba za majirani ambazo zina kamera, watoe tu ushirikiano kwenye kujiirisha tu, kwa sababu ni investigation. Tukio limefanyika saa ngapi? Mama ameona saa ngapi? Tuangalie, kulikuwa na gari, kulikuwa na pikipiki, kulikuwa na binadamu wa kawaida, alikuwa na nondo, alikuwa na panga, alikuwa na nini. Lakini hata majirani inaweza ikatokea Mungu ameonyesha mtu kwamba ilipofanyika, pengine anaogopa kusema kwamba mimi niliona mtu anafanya hivi, kama yupo, kwa sababu hapo getini, sio polisi.
Kushoto ni watu, kulia ni watu, kule ni watu, mbele yake imekuwa ni geti la nyumbani kwake. Kuna mtu kuona, asiogope kutoa ushirikiano kwamba mimi kiukweli niliona mtu amevaa hivi, amevaa kinija. Maana nimesikia kulikuwa na gari inakuja inapaki hapa, inapaki maeneo haya, inakuja inapaki kama wiki nzima. Nimesikia kulikuwa na gari ilikuwa inakuja huko. Sasa nimesikia majirani watasema kama ni kweli kulikuwa na gari ilikuwa inakuja inapaki, hii tujue alikuwa ni mchora ramani, tujue. Kila hisia kwenye upelelezi inafanya kazi, usidharau hisia. Kwamba kuna watu walikuja tuliwaona walikuwa wamevaa mzola, walishushwa na bodaboda, au kuna gari ilikuja ikapaki chini. Baada ya hilo tukio tukaona gari imeondoka. Lazima tujue mara pa kuanzia. Narudia kutoa pole kwa familia, mama na watoto, wazazi na wazaliwa, marafiki wa mbali na wa karibu. Lakini pole nyingi ndani ya kanisa, pole kwa wafanyabiashara, pole kwa watu wa mtaa huu. Lakini swala kifo cha Ndambo ni pole ya mkoa mzima wa Njombe. Alikuwa kielelezo na alama ya biashara kwenye mkoa. Kwa hiyo tumepoteza alama kubwa sana, tumepoteza mtu muhimu sana. Lakini hili jeshi la polisi wataonyesha kwamba kweli wapo. Watajitofautisha kati ya sungusungu, mgambo na jeshi. Poleni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mchango wetu mimi na katibu tawala wa mkoa tutaweka utaratibu wa kuja kuiona familia. Asanteni sana.
Baada hapo tutaruhusu wachungaji wetu kuweza kuendelea na ibada, na baada hapo taratibu nyingine, kwa kuwa ni nyimbo ambazo zinafahamika, wakati mwili wa mpendwa wetu ndio unashuka taratibu namna hiyo. Na hii ndio safari ya mwisho ya Godfrey Ndambo, rafiki yetu, mtu wetu,
Hosiana, Hosiana hii.
mtu ambaye hakika alijaa upendo, alikuwa hana makuu na mtu, lakini mtu ambaye alikuwa ni msikivu, mtu ambaye alikuwa mwaminifu, lakini mtu ambaye ninaamini mpaka ilifika mahala kila mtu anatamani aende kwa Ndambo akapate huduma. Ndugu zangu, sio jambo jepesi, na ndio maana ukiangalia umati huu, mimi kwa ushereheshaji wangu wa miaka yote, leo tumetia fora. Hii yote ni kwa sababu